Jamani, tunaomba msaada kwa yeyote atakayemuona binti huyu hapa kwenye picha. Tunaomba msaada. Binti huyu bwana, ni kwamba amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Amekimbia, naweza nikasema amekimbia au ametoroka baada ya kujifungua. Na nimewahi kusikia wataalamu wanasema kwamba mzazi anapotoka kujifungua anatakiwa awe chini ya uangalizi, kwa sababu wengi kama vile wanapata kuchanganyikiwa. Sasa na huyu ni binti mwingine ambaye amejifungua tena, wakati anapelekwa kujifungua hospitali, kwa bahati nzuri, sijui niseme au kwa bahati mbaya, alijifungulia njiani kabla hajafika hospitali. Wakati tu ametoka nyumbani kwao wanaenda kufuata usafiri na mama yake, uchungu kamzidia, ikabidi mama wa nyumba ya jirani ambaye ni mama mtu mzima atoe msaada, aingizwe ndani. Yule binti akajifungua salama salimini, mtoto wa kike. Halafu baadaye ndo akachukuliwa kupelekwa hospitali, ambako baada ya kufika hospitali tu, baada ya kutibiwa, aliruka ukuta akakimbia tena akiwa hana nguo, na muda huo ukiwa ni saa 6 usiku. Tunaomba msaada jamani, kwa yoyote ambaye atamuona binti huyo au maeneo ya jirani na hospitali, kwa sababu hospitali alikopo ni hospitali ya serikali aliyopelekwa inaitwa Plani, ambayo yuko maeneo ya Vingunguti. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote atakuwa amemuona mtu amekimbia hana nguo na yuko katika hali ya uzazi, basi anaweza kutoa taarifa kwetu. Nitakupa namba ambayo unaweza ukatupigia simu kutuambia kwamba umemuona sehemu gani, ili mzazi wake aweze kumpata mtoto wake. Sasa tumsikilize mama ambaye ndo amepotelewa na binti yake huyo ambaye alikuwa ametoka tu kujifungua, na hivi tunavyozungumza na wewe ameacha mtoto mchanga wa siku 3. Kwa hiyo imelazimika mtoto kupewa maziwa ya kopo kwa kipindi hiki ambacho mama yake hajulikani alipo. Msikilize hapo mama mzazi wa huyo binti.
Ilikuwa siku ya Jumamosi tarehe 16 saa 6 usiku tukampeleka mtoto hospitali ya Halima Hamisi Lamba. Alikuwa na mauchungu, ameenda kujifungua. Fika hapo njiani kwa mzee Mlaa amejifungua salama usalimini, amepata mtoto wa kike. Kwa hiyo kwa mambo mengine kwa bado hajatoka. Tukamchukua tukampeleka Plani hospitali. Lakini bahati nzuri kufika njiani mtoto lile dude limetoka vizuri, kwa hana shida yoyote. Kumpeleka hospitali, daktari akanambiaje, huyu atakiwa nimsafishe hapa Watagala, haina haja kumuingiza ndani. Kweli akamsafisha pale, nikambadilisha nguo, akanambia umpeleke odini. Tukaingia odini, daktari wa kiume amebeba mtoto, daktari wa kike amebeba vifaa vyake, mimi nimemshika mwanangu Halima, tunaingia odini. Baada ya kuingia odini, daktari akaniambia ingia hadi huko leba, hata usiogope. Kweli nikaingia hadi leba. Aya, daktari akasemaje? Ngoja nimpime uzito wa mtoto na nitazame maendeleo ya mama mtu anaendeleaje. Kweli akaanza kumpima. Baada ya kuanza kumpima, akanambia wewe toka nje. Nikatoka nje, nikawacha dokta na manesi wakamhudumia mwanangu. Akanambia kabla hujatoka, ngoja wewe nani Halima usiondoke kabla hujapata majibu ya mtoto. Nikamwambia sawa. Nikakaa nje nikawa nasubiria mpaka saa 8. Dokta anatoka nje wa kiume ananiambia, Halima umeona Halima? Nikamwambia Halima kimbilia. Tukakimbilia getini, tukakumzuia kule getini asitoke nje. Wale manesi ambao kwa odini wananiambia Halima ameruka ukuta. Ha, ameruka ukuta eh. Ameruka ukuta vipi? Mbona ukuta mrefu afu mtu ametoka kujifungua hata masaa mawili bado. Ikabidi Omari apite nyuma kule kumtafuta, hajapata mwafaka kama kumuona. Akaja akatafuta vijana na sungusungu, wakamsaidia kutafuta tangu hiyo saa 8 mpaka saa 3 asubuhi hajapatikana. Saa 8 usiku, siku ya kuamkia Jumapili tarehe 18. Asubuhi tukatoka na hapo na manesi tukaja hadi polisi kutoa taarifa. Polisi akasema basi hamna shida, kama ni hivyo. Mtoto akaambia mtoto inabidi mumkabidhi, atakiwa kupata huduma kwa sababu tangu jana hajanyonya hata ziwa la mama yake. Tukapewa mtoto hospitali kata makabidhi ya polisi na nesi, tukarudi nao hadi nyumbani. Kwa hiyo mama yake tangu siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili saa 8 ya Jumapili mpaka leo hajapatikana Halima Hamisi Lamba. Msichana wangu ameniachia mtoto hapo, amejifungulia njiani na mama ambaye alimzalisha ni huyo hapo.
Ndio mamangu wa jirani kama mkunga jadi. Yaani kwa wastani hajaambiwa kama ana kifafa cha uzazi, yani akwambia tatizo lolote. Na katika kuondoka kwenyewe watu wana wasiwasi, ameondoka katika mazingira utatanisha, hajavaa hata nguo. Saa 8 nilikuwa mimi na kakake Omari, alafu pia ndani kulikuwa na madokta ambao niliwakabidhi. Msichana amepotea tangu hiyo Jumapili mpaka dakika hajaonekana. Hana tatizo lolote la kusema ana kifafa au ana mashetani au ana nini, hapana. Hana tatizo la aina yoyote la kutoka kichwa chake.
Ni mtoto wake wangapi huyo?
Mtoto wake wa kwanza. Ameshauliza mpaka Monchwali, Muhimbili, Amana ameshaenda na hawajamuona. Na sasa hivi watu wengine wanaenda wanahangaika barabarani. Mtoto wa siku ya tatu tangu azaliwe. Halima Hamisi Lamba.
Na naweza nikasema katika hekaheka zangu ambazo nimekuwa nikifanya kwa kipindi chote, naweza nikasema hili ni tukio la tatu au la nne. Nakumbuka kuna mzazi mmoja ilikuwa ni maeneo ya Tegeta Wazo, na hivyo hivyo baada ya kujifungua aliondoka nyumbani, baadaye mwili wake ukaja ukakutwa sehemu hivi, yani akawa amekufa. Tena alikuwa amefanyiwa operation, alikutwa vile vile yuko na plasta zake za operation na nini, akiwa amefariki. Baada ya kumtafuta sana ndugu zake hawakumpata, baadaye katika kutafuta tafuta akaja kukutwa sehemu amefariki. Lakini nakumbuka nilizungumza na mama mwingine ambaye alikuwa anatokea Kurasini, ambaye naye alikuwa anamtafuta binti yake ambaye alijifungua pia, alitoweka na yeye nyumbani, akamwacha mtoto akaondoka nyumbani. Nakumbuka yule mama alikuja hapa, tulijitahidi kumtangaza yule msichana lakini hakupatikana. Sasa hivi inaweza ikawa miaka kama mitatu imeshapita. Na mzazi mwingine tena nakumbuka ilikuwa ni maeneo ya Temeke nafikiri, na yeye pia vile vile alitoweka nyumbani katika mazingira ya kutatanisha, lakini wenyewe walifanya jitihada, baadaye waliweza kumpata. Wanasema kwamba mzazi akijifungua anaweza akapata tatizo kichwani ambalo linaweza likampelekea kama hivyo akakimbia. Na huyu ndio mama mkunga ambaye ndio alitoa msaada wa kumzalisha huyo binti, ambaye na yeye anaelezea na mpaka situation hiyo kutokea.
Halima alipata uchungu na nimeitwa usiku saa 7:36. Tukachukuliwa huyu bibie hapa na wajomba zake, kaka yake na mjomba wake. Wakamvalisha nguo tukaondoka. Nimetoka mimi sina nguo aina yote, nimevaa shuka, nimemkimbilia mtoto. Kufika kwenye nyumba ya mjumbe hapo, mzee Mlawa, mtoto yule kashindwa kutembea. Nikawaambia subiri nimwekeni chini, tumwangalie ana kosa gani au ana nini hapa kinamfanyia. Kumwangalia mtoto yuko jirani. Ikabidi nikamwambia jamani, wanaume ondokeni, tumsaidie huyu kijana afu tujue tumpeleke hospitali. Ndio tukatoka pale, mimi na mwanangu wawili hivyo hivyo tulivyo. Nikamwambia wewe subiri, usitetereke ala usipige kelele, tumsaidie kwa amani tu. Mwenyezi Mungu ametusaidia. Mtoto kazaliwa bila matatizo, bila makwaruzo, bila mama mtu kutingishika ala kupata tatizo. Halima safi safi. Unajisikiaje? Si jambo. Lilibaki kondo la nyuma. Gari inatusubiri. Nikamwambia mimi sina kifaa, ala mimi si mtu ambaye wa kuzalisha. Nimefanya msaada, iliyobaki twendeni hospitali. Kabidi tumeenda mpaka hospitali, tumeingia vizuri. Wanaume walikuwa kama 6 hivi. Tukafika pale, tukawaita nesi na mlinzi wa ndani kule kwenye hodi, sio mlinzi wa pale mlangoni. Wakaja na dokta wao mpaka pale, wakakuta vitu vyote safi. Wakaenda wakachukua vyombo vyao, wakanyanyua kadude kao kale cha mwisho, wakakapekua kisafi. Tayari tayari, atokeni. Tumetoka mimi mamangu huyu na mwenzangu naye vile vile ambaye alioshika mtoto, anaitwa Mama Gereza. Akamshika mtoto, yeye katangulia kwenda mbele, mimi nimebaki kwenye gari. Mimi sikuingia hata hodini. Umali sintaondoka kaka mtu. Namsubiri mama wafanye utaratibu wa ndani, iliyobaki tutarudi sisi usiku. Nyie nendeni. Tukaingia kwenye gari, tumeondoka, tumemfikisha katika eneo ambaye la serikali. Sisi tukarudi. Asubuhi nije niulize.
Jamani, mmerudi je? Mzazi kaamkaje kule? Tangu saa 8 hatujamuona. Walinzi walikuwa hakuna, walikuwepo lakini sijui kama kapitaje. Basi hatuna uwezo. Tangu Jumapili wamemtafuta, Jumatatu, leo Jumatatu wanamtafuta, hali bado inaendelea, hajaonekana. Kwa hivyo tunaomba na nyinyi mtupatie msaada wenu kokote aliko, mlipomuona tupigieni simu.
Msichana tu wa miaka 21.
Na mtoto alivyochekiwa hana tatizo lolote, yuko vizuri.
Hana tatizo yote, amezaliwa kilo 3.5. Tatizo yote na analala vizuri tu, hana shida.
Kwa hiyo jamani, msaada unahitajika, maanake siku hizi watu wakishamuona mtu mwingine anakuwa kama hivyo amechanganyikiwa, labda akili yake sio nzuri, watu wanakimbilia kumuita huyo mtu mchawi. Sasa na huyo amekimbia bila nguo kutoka hospitali na ni mzazi ametoka kujifungua. Naona huko Uswahilini, ninapokujua mimi Uswahilini kwetu sasa hizi watu washampachika jina la mchawi labda, au kwa vyovyote au chochote tu kinaweza kikawa kimempata huyo binti. Huyo binti ni mdogo, ana miaka 21, picha yake ndo kama hiyo unavyoiona. Kikubwa tu ni kwamba ametoka kujifungua. Kwa hiyo kama mkimuona mtu wa hivyo jamani, ukoo, yani haraka sana tuambie, nipigie mimi simu kwenye namba ya 0658338878. Nipigie simu useme kwamba Geah, huyu mtu tumemuona, basi tutaweza kuwasiliana na mama yake moja kwa moja na mama yake aweze kumchukua binti yake. Kwa hiyo jamani, popote mtakapomwona binti, picha yake ndio hiyo, tushirikiane wote ili aweze kupatikana na aweze kurudi nyumbani. Tuna tabia mbaya sana, ukimwona mtu amechanganyikiwa mtaani, kuita watu wachawi, kumuita mtu mchawi labda na vipi na vipi. Kwa hiyo msifanye hivyo, toeni taarifa, umpelekeni kwenye kituo chochote cha polisi ambacho kiko karibu, au mpelekeni hospitali, au mjaribu kuongea naye vizuri. Anaweza akawa labda ametulia akatoa maelezo ya kunyooka. Nyumbani kwao ni Buguruni na huyo ndo mama yake mzazi. Tushirikiane wote kwa pamoja. Kwa yoyote atakayemwona huyu binti akae akijua kwamba huyu binti ameacha mtoto nyumbani mchanga kabisa. Yaani hivi tunavyozungumza na wewe leo ndo kwanza mtoto ana siku ya 4 tangu azaliwe. Kwa hiyo mtoto inabidi apewe maziwa ya kopo. Mama ndo hivyo amekimbia, lakini ni katika hali ya kuchanganyikiwa na uzazi ambavyo hivyo vitu vipo. Tulishia kuongea na daktari akaelezea kwamba matatizo hayo huwa yanatokea kwa baadhi ya wanawake ambao wanakuwa wakijifungua wanapata changamoto kama hizo. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu.